Hekaheka leo bwana Husna, kuna kaka alikuja juzi hapa, sijui ulimuona?
Mhm.
Alikuja juzi asubuhi. Huyu kaka bwana alikuja, shida yake kubwa ni kuja kutueleza kuhusiana na heka heka yake iliyompata, lakini pia vile vile kuona kama anaweza akapata msaada wowote.
Ndio.
Huyu kaka bwana aling'atwa na mke wake.
Hey.
Mpaka umepelekea ulemavu, sio kung'atwa tu. Yaani mke wake alivyomng'ata mpaka imempelekea mkono umepooza. Kwa sababu inasemekana wakati anamng'ata aling'ata sio mpaka mshipa wa fahamu. Kuna watu wana meno yao.
Yeah.
Watu wana meno yao, sio mchezo. Kamng'ata sehemu mbili. Sasa mbona uniulize kisa nini cha kung'atwa?
Kisa nini? Ah, kwanza nimeshtuka mtu mng'ate mpaka mshipa fahamu uguse.
Mkono umepooza kabisa kweli, usiwezi kuamini. Yaani hivi vidole kwanza havinyanyuki. Yaani viko tu hivi.
Ana meno makali.
Viko tu hivi vidole vyake havirudi hivi. Meno hayo mke kamng'ata meno.
Mhm.
Sasa mbona uulize kisa?
Sababu ni nini?
Simu.
Sio umefanyaje?
Walikuwa wanagombania simu, mwanamke alikuwa anaongea na simu.
Aha.
Kwa hiyo mume akajua huyu anaongea na mwanamume wake mwingine, mke wake.
Aha.
Kwa hiyo ndo wakati wanagombaniana kwenye kunyang'anyiana, ndio yule mwanamke akamng'ata mume wake meno. Sasa msikilize mwenyewe kaka, anatupa kidogo historia afu na kutueleza ile tukio mpaka lilivyofikia.
Mimi nilikuwepo hapa Dar es Salaam, nikawarudi tangu mwaka na 2015, nikarudi zangu Mtwara, ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 9. Kufika kule nilikuwa nimeendelea kumuuguza dadangu ambaye alifanya upasuaji ya uvimbe tumboni. Kwa hiyo katika kuhangaika naye, kafika naye na hospitali ya Nyangao. Kwa hiyo tulikaa pale tangu mwezi wa 12 mpaka mwezi wa pili, ndipo nilipokamuona huyo binti ambaye ni mke wangu. Lakini kule sikuongea na chochote zidi, nilimwambia bwana, mimi nina shida na wewe, lakini muda wa maongezi sina. Ndipo nilipokuja kumkuta huyo binti yupo nje, akanipa namba ya simu. Nilikaa wiki moja, ndipo nikampigia simu, nikajieleza, nikamuuliza kwamba nataka nitakachokuuliza nataka uniambie. Kama una mume sema nina mume wa ndoa, kama una bwana nunotembea naye sema nina bwana. Akanijibu kwamba kweli mimi niliolewa sasa hivi ndoa, mwanamume ameniacha na sina mume na sina bwana na eda imeisha. Nikamwambia sasa mimi nataka nikuoe, sitaki tuchezeane, hata kugusana siku moja sitaki. Akaniambia sawa, akanielekeza kijijini kwao kumbako kunaitwa ni Mkoma A.
Mhm.
Umeona eh? Kwa hiyo anasema wakaja wakaoana sasa. Na sasa alipomuoa, kwa vile wakati anaoa mama mkwe wake alikuwa ni mgonjwa. Kwa hiyo yeye akajitolea kama tena mkwe ashaoa kwamba atamuuguza mama mkwe, kwa hiyo akamchukua wakaenda naye Moshi kwa ajili ya matibabu mama mkwe wake. Sasa alivyorudi sasa baada ya kuwa ametoka kumtibia mkwewe, kurudi sasa nyumbani alikomwacha mkewe, ndio akakuta kuna mabadiliko.
Nilipomaliza kumwoa yeye siku ya sita nikaondoka na yule mama mkwe wawili, tukapita hapa tukaenda zetu Moshi. Tumekaa Moshi kule ilikuwa tumempeleka kimatibabu. Nimeamua kumuuguza, ifike stage mimi nafua nguo za usaha za mama mkwe. Sina jinsi ya kufanya kwa sababu nimeamua kumuuguza mgonjwa. Tumerudi nyumbani na mkuta mwenzangu amebadilika. Na ubadilika wake nimekaa siku mbili, siku ya tatu nakuja kwa anapigiwa simu yule mwanamke. Anaipokea simu yule mwanaume anaitikia, anambia asante, nashukuru mpenzi wangu kwa kusikia sauti yako. Nikamuuliza huyu ni nani? Akaniambia huyu ndo mwenye message zile ulizozikuta wewe humu ndani ukazisoma soma, kwa hiyo ndo huyo. Mimi niliamka nikaenda kumuita mama yake, nikamwamsha na bibi yake na babu yake, tukakaa kikao cha familia ndani, tukaliongelea lile swala. Kweli bibi mtu alikiri makosa, kwa sababu yule mwanaume aliyombilisi yule mwanamke wangu kwamba alikuwa anapitia mgongo wa nani? Wa bibi mzaa mama mkwe. Hakuangalia umuhimu wa kwangu mimi ambaye niliomuoa yule mwanamke na ambaye namuguzia mtoto wake yeye kwa gharama zangu. Hicho kitu yule bibi hakukizingatia. Basi mimi nikaamua kunyamaza kwa sababu najua ndoa ndani ya nyumba anayebeba ni nani? Mwanaume. Kiendelea kuvumilia, lakini siku hadi siku ndivyo mazingira yanavyozidi kuwa mabaya. Mimi nikaamua kuaga kurudi kwetu Mauta.
Anasema sasa wakati anaondoka akauliza kama mke wake yupo tayari waondoke wote au watabaki, pamoja na kwamba kuona mambo pale tayari ameshakuwa magumu.
Mimi narudi nyumbani. Mke wangu kama ananoa ndoa na mimi nia ipo, atwende Mauta. Kama nia na ndoa na mimi haipo, abaki hapa hapa kijijini kwenu. Akasema ndoa ipo, ndio maana sijui kufanya hivi na hivi. Nikasema hii inaweza ikawa ni mipango ambayo umepanga wewe na nani? Na mjukuu wako. Kweli ilipofika nyumbani, siku tunaondoka, ndo anampa simu yule mke wangu mimi. Anankatazia simu niliyomnunulia mimi mumewe, anampa simu kutoka kwa mwanaume wa nchi.
Mimi nikaambiwa na mjomba wake mmoja, bwana huyo mkeo hapa ashapewa simu. Nikamuita ndani. Kwa hiyo ile simu ilipofika nyumbani akaificha ambako kwa dada mmoja anaitwa, amekaa ile simu kule, ikaonekana ile simu habari zimevuja mtaani, akaihamisha akaenda kuiweka simu nyingine. Kwa hiyo siku ya tarehe 10 na siku ya tarehe 23 ndo anampigia simu yule mwanaume, mimi nakuja nikukute, ile leo tusilale hapo kokote tukalale. Sasa alipotokea barazani ananikuta mimi nimesimama barazani na watu wapo pale ambao walikuwa wananisalimia mimi. Akakata simu. Katika kukata simu mimi ikawa nimeishika. Yeye alishika hivi, mimi nikashika huko, sababu alijua kwamba mimi sitaweza kushika nini simu yake, sababu sina tabia ya kushikashika simu yake. Ndio nikamuuliza, simu umepata wapi? Ikiwa simu bibi yako amekukatazia, simu niliyokununulia mumeo ipo ndani, na hii simu umepata wapi? Sasa simu hiyo ukibaki umeishika wewe, mimi habari zote zitavuja. Ndipo alipofika stage ya kuning'ata meno hapa, akatoa nyama, akaja kuning'ata hapa, akakata na mshipa wa fahamu, ambayo mkono sasa hivi umefikia stage ya kufanyeje, wa kupooza. Wapo unauona.
Yaani ukitaka kuuona huu mkono vizuri, ingia kwenye account yangu ya Instagram ya Geahhabibu utauona. Na baadaye ukisubscribe ukiingia kwenye YouTube channel yangu utaona na kivideo chake. Umeona mkono ulivyokuwa huu?
Sasa huyu alimng'ata kwenye kiganja hivi au
Sehemu hizi amenionyesha ilikuwa kama hapa hivi kwanza.
yani chini ya kiganja hapa unapoanza mkono hivi, si ndio eh?
Kwa hapa. Alafu tena na kwenye kiganja kwa juu hapa.
Kwa juu hapa.
Kwa hiyo hii ya mara ya pili mwenyewe anavyodai hapa pa pili hapa alipopang'ata ndio mpaka ametoa, ameng'ata sijui mshipa wa fahamu ambao mkono kupooza, vidole vile havinyanyuki wala havifanyi kitu chochote.
Ndio imepelekea mkono kupooza.
Hiyo ni mwaka jana mwezi wa 4 ndio tukio limemkuta huyu bwana. Japo anasema amekuja sasa huku kwa ajili ya matibabu.
Na hapa tangu nimekuja kidogo ndo naona dalili kama ya uvimbe umepungua, ila ulikuwa unatoa usaha kama kawaida tangu mwezi wa 4 mwaka jana. Kwa vidole viinuki. Baada ya vipimo hivi kwa sasa hivi ndo naendelea kunitibia. Sasa hivi nimeendea hospitali ya Temeke, sasa hivi niko Muhimbili.
Kwa alikung'ata mshipa fahamu akau.
Ling'ata hapa akatoa nyama unapopona, na sikutegemea kama patarudi pakawa hivi. Alafu akaja kung'ata hapa, hapa ndipo alipoharibu na mshipa wa fahamu, na hapo alitoa nyama. Kisa ni simu tu.
Kugombania
Bahati nzuri kulikuwepo na mama mmoja ambaye ndo anamjua vizuri kutoka kijijini kwao, akamwambia kwamba yani wewe tabia zako hizo hizo, waume zako wote, ndoa ya kwanza hivi hivi, ndoa ya pili hivi hivi, ndoa ya tatu hivi hivi, ndoa ya nne hivi hivi, lakini mwanaume huyu amekufanyia mazuri, kwa nini unamlipa mabaya? Na kwa nini unamweka? Aliponing'ata meno mara ya kwanza simu ninayo, alipong'ata mara ya pili nguvu ikawa saa mkono sina nguvu, simu ilinidondoka na aliokota. Akasimama kama hatua tano, akasema kweli simu kanunulia mume na nina mume atanipa hela nitafyatua tofali kwetu na nitajenga, na wewe ufanye chochote. Kwa hiyo akaamua kukimbia. Mimi nikachukua hatua ya kwanza kwa diwani. Diwani akaniambia nenda kwa mwenyekiti wako wa serikali za mitaa. Nikaenda nikamwelekeza diwani. Kwa kweli mwenyekiti alifanya kazi ya muda wa siku 7 mzima, wiki, anapiga simu ndani ya familia ile kwa kumtaka yule mwanamke arudi nyumbani kwangu mimi aje kufanyaje, kuniuguza.
meno. Hivi kuna watu wanajua kung'ata jamani. Kuna watu wanajua kung'ata wenzao.
Kwanza pia wana meno makali, usisahau.
Na ukuta mwingine silaha yake ni meno tu.
Na mazima.
Kuna mwingine unakuta silaha yake meno.
Ye mna
Hasira.
Akikurukia.
Unajua mara nyingi watu wanang'ata wanamalizia hasira.
Huyu atakuwa na meno ya nini ya Tyson, Mike Aya Tyson.
alimng'ataga mpaka sikio yule Evander.
Evander ule mpaka baki na kipisi kile.
Na mpaka leo yule bwana sikio lake nusu.
Huyu aling'atwa vipi? Kipisi,
Huyo kang'atwa mpaka nyama imetoka, mpaka mshipa fahamu umeng'atwa, mwenzio mkono umepooza.
Mungu wangu.
Chezea meno wewe.
Hilo sio jino la Tyson.
Anasema familia ya mke inakataa kwa sababu alishaenda baada ya kushtaki, alitakiwa yani mke amsaidie kumhudumia, kumuuguza kile kidonda, lakini anadai familia ya mke ilikataa.
Lakini ndani ya familia ya mwanamke hawataki. Nikafunga safari mimi mwenyewe ya kufuatilia, ikawa ananikatalia. Na adai mke wangu aje kuniuguza ndani ya familia, wa kwanza kutamka bibi mtu na mama yake mkubwa kwamba sisi hatuko tayari kumchukua mke wako uende huko kwenu akakuuguze. Tunachotaka wewe umpe taraka huyu, amuoe mwanaume aliyomnunulia simu na kumpa hela kufyatua tofali hizo ulizozimuona ndafyatua hizo, tunataka ajenge. Huyo alikuwa mwanaume wa nje kipindi hicho, ila sasa hivi ninavyoongea kwamba wamemuozesha, wakati bado mimi sijampa taraka, bado yuko ndani ya ndoa na ushahidi nao. Nikarudi nyumbani kuendelea kujitibia, hali ikawa sio mzuri, na mkono sasa unazidi kubadilika, unatoka sana usaha kwa nguvu, hakuna huduma, sina msaada wowote. Wakati huyo ni mtu mkubwa, ana umri wa miaka 27 na ana mtoto mmoja na miaka 5 na miezi 8, na ameolewa ndoa ya kwanza, ndoa ya pili, ndoa ya tatu, hiyo kwangu mimi ya nne, na matukio ndo haya.
Kwa hiyo huku Dar es Salaam umekuja kwa ajili ya matibabu au?
Nikamwambia sawa. Huku Dar es Salaam nimekuja kwa matibabu. Kikubwa zaidi mimi nilichokuwa nakitaka niweze kupata msaada wa matibabu na niweze kupata siwezi kufanya kazi.
Ah, hawezi kufanya kazi.
Ni mtu ambaye alikuwa na maisha yake mwenyewe.
Ndio, yani kutokana na hiyo hali ya mkono huo. Kwa hiyo inakuwa amemwachia
Ehe.
Mkono na yeye.
ulemavu maskini.
Kapata ulemavu kabisa mkono huu kama unavyoona.
Na anasema kaolewa akiwa hajampa talaka.
Talaka kwa mujibu wake.
Talaka.
Kwani yeye bado alikuwa na plani ya kuendelea kukaa naye?
Alafu anavyoonekana kwenye mazungumzo yake yule bwana, wakati tunazungumza naye anaonekana bado anamhitaji kabisa mkewe.
Pamoja na yote haya.
Bado ana mapenzi naye.
Akiwa hujamuuliza Gea vipi?
Nini?
Unamhitaji kama
Kuna baadhi ya maongezi kabisa alikuwa anasema anataka akae naye kwa sababu sasa atafanyaje? Amsaidie
Kwani Husna hujamsikia hapa anasema kwamba alikuwa akimuomba kwenye familia aende
amsaidie.
mke wake.
akamuuguze mke wake, ambako mama mkubwa na bibi alikataa akasema bwana mpe talaka yake.
Na ameshauriwa na mwenyewe hajampa talaka. Angekuwa mtaki angeshampa
Na
Akashaolewa.
talaka Lakini hajampa talaka na mwenyewe mkewe ashaolewa, ndio hivyo yupo mwenyewe ana.
akashaolewa ya. Baada ya bwana ambaye alinunua simu na akatoa hela ya kufyatua matofali.
Ndoa ya ngapi?
Ndoa hii ndoa ya tano sasa.
Itakuwa ya tano. Upo. Hiyo itakuwa ndoa
Asante.
Ndoa ya tano.
Kwa hiyo tunafanyaje?
ya tano.
Kifuatacho?
Kifuatacho kwa ambaye atakuwa ameguswa amsaidie baba huyu. Yupo hapa, yuko Muhimbili.
Kwanza kwa upande wa matibabu unajua eh?
Yani mtu unamng'ata mtu meno mpaka matibabu anakuja rufaa.
Si mchezo.
Mkono umenani ule.
Sio mchezo.
Mkono umenani, umefanyaje tuseme, yani kama umepooza. Haufanyi, yani vidole havikunji kabisa.
Alafu naona vidole vimevimba.
Vimevimba. Anakuambia angalau na sasa hivi tangu amekuja hapa Muhimbili kidogo uvimbe ule unapungua, Sio sawa na alivyokuwa kama mara ya kwanza.
Kuna nafuu eh.
Ndio hivyo baba watu yupo.
Na
Namba ya jamaa,
Namba yake bwana mgonjwa huyu 0655 36 90 34.
Ipende ipende ipende.
0655 36 90 34.
jina litakuja Salvina.
Salvina Athumani.
Wape tahadhari kuhusiana na namba simu.
Hayo waambie.
Tahadhari kwamba msipige kutoa pole.
Yeah.
Kwanza yuko msibani, nimeongelea sasa hivi kaniambia niko kwenye msiba dada.
Msipige kutoa pole pole jamani, pole.
Umo viazi tu.
Msaidieni, yes.
Umo viazi.
Saidieni tu ati.